Farah amepinga mswada wa fedha mwaka 2023 akisema kuwa mswada huo utawalemea Wakenya. Akizungumza wakati wa sherehe za siku ya Madaraka mjini Griftu, Wajir Magharibi, Farah amesema mswada huo ni mzigo mkubwa kwa Wakenya na utafanya gharama ya maisha kuwa juu zaidi kuliko ilivyo sasa.
Baada ya kusikia wananchi na kuchukua maoni, nimeamua kukataa hiyo mswada. Hii mswada si mswada ya Kenya Kwanza wala si la Azimio. Ni mswada ambaye inadhulumu wananchi wa kawaida na hatutaikubali. It is overburdening the wananchi. If you increase fuel, it will trickle down and change everything, every aspect, and it touches every aspect of a life of human beings. Mama akitaka kusafiri kutoka hapa aende mahali lazima atumie gari, sio? Mafuta zaidi ni bei ngapi? 191. Ukiongeza 10 shillings inakuwa ngapi? 201. Sasa tutaweza hiyo kweli?